Na mtazamaji wa ZBC, hapa tupo katika skuli ya Mpendae ambapo leo hii mbunge wa viti maalum wa CCM vijana ameweza kuichangia skuli hii kompyuta 5 pamoja na printer, lakini kwa lengo la kuhamasisha vijana kusoma masomo yanayohusiana na kompyuta, ambapo habari hizi zote utazipata kupitia YouTube channel yetu ya ZBC na Facebook, ambapo utaweza kupata kila kitu ambacho kinajiri. Mimi naitwa Kheri Salum, lakini vile vile sambamba na mimi nilikuwa naye mpiga picha wangu Shah Salum.
Naitwa Amina Ali Mzee, mbunge viti maalum vijana. Leo nipo hapa skuli ya Mpendae kukabidhi vifaa vya TEHAMA, kompyuta 5 pamoja na printer moja kwa ajili ya wanafunzi wetu wa skuli ya Mpendae kuweza kutumia mawasiliano vizuri ili kufikia malengo ambayo tunaunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupeleka mawasiliano Tanzania nzima, vijijini na mijini. Lengo la mawasiliano kufanikisha mawasiliano kupatikana vizuri na kupata huduma stahiki kwa wananchi wote wa Tanzania. Wanafunzi wangu wapendwa wa skuli ya Mpendae, niwasihi muvitunze vifaa hivi ambavyo tumevitoa leo kwa maslahi yenu na maslahi ya taifa. Kwa upande wa matokeo ambayo yametoka, nimewasihi vijana wangu wa skuli ya Mpendae kusoma kwa bidii. Hatujafurahishwa na matokeo ambayo yametoka ya form 4 ya mara hii. Kwa hiyo tumewasihi wajitahidi na wasome kwa bidii ili tupate matokeo mazuri ambayo tunategemea. Tayari nimeonana na mwalimu mkuu na pamoja na kamati ya uongozi na wamenionyesha bajeti ambayo itafanikisha kambi ya wanafunzi wa form 6 ndani ya skuli ya Mpendae. Kwa hiyo kama mimi mbunge wa vijana na uongozi wangu wa kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana mkoa mjini, tutaiboost bajeti hii kuhakikisha tunapata matokeo mazuri ndani ya form 6 ndani ya skuli hii ya Mpendae.
Jina langu naitwa Madam Chausiku Muhimpandu, ni mwalimu mkuu wa skuli hii ya sekondari ya Mpendae. Nipo hapa nasimamia na kutekeleza jukumu la elimu kama ilivyo elimu kwa watu wote, basi tupo hapa tunatekeleza majukumu hayo. Lakini leo nashukuru sana na nafurahi sana kupokea kompyuta hizi 5 na printer moja kutoka kwa mbunge wa vijana kupitia CCM. Nashukuru sana, wametuona nao wametekeleza ilani ya chama kwamba wanashughulikia jamii zote bila kubagua itikadi ya chama walichonacho. Kwa hivyo na wao katika ratiba zao walitupangia sisi Mpendae, wakaja kutugaia kompyuta hizo. Tunashukuru kwani kompyuta hizo zitatumika kwa kutafutia material mbalimbali kwa walimu, vile vile zitatumika katika kutafutia mada au material mbalimbali kwa wanafunzi. Kwa hiyo kompyuta zile hazikuja hapa bahati mbaya, bali walijua kuna watu wanahitaji na wanaweza kupata kitu chochote kupitia kompyuta hizo ambazo tapelekea kupata ufaulu bora, kama walivyosema kwamba elimu bila TEHAMA haiwezi kufanya kazi. Lakini tuje katika kwa upande wa matokeo, mimi hapa nina kidato cha kwanza mpaka cha sita. Kwa kidato cha sita tuko vizuri, tutapata matokeo mazuri, lakini pia katika kidato cha nne kilichomaliza mwaka huu inaonekana kwamba matokeo hayakuwa mazuri actually kwa Zanzibar nzima, lakini kwa skuli ya Mpendae tupo katika wastani wa kati na kati. Ukiziunganisha na skuli za michipuo, ukitizama katika ratiba tuko 42 katika skuli 70 na kitu, lakini vile vile ukija hapa katika pekee yetu ukitoa skuli za michipuo, kwa sababu tunakuwa hatulinganishi nazo, ni sawa sawa na mtoto wa miaka 2 ukamlinganisha na mtoto wa miaka 8. Kwa hiyo mtoto wa miaka 2 analinganishwa na miwili mwenziwe. Kwa hiyo ukitulinganisha sisi na wenzetu waliotuzunguka, sisi tunaongoza katika wilaya mjini. Ukiacha Kidungu Chekundu, Mpendae, Kiembe Samaki, Bububu, hizo zote Mpendae tunaongoza. Kwa mara hii tuna division 2 mbili, tuna division 3 28, tuna 4 na 200 na kitu na 0 kama kawaida katika nyumba. Fagio butu alikosekani, basi na hizo 0 tunazo. Lakini bado tuseme kupitia kompyuta hizi na mazingira ya TEHAMA tutajitahidi sana walimu kuzitumia na wanafunzi washaisha kutumia, ili tukaona pale tulipo tumeondoka na kusogea sehemu nyingine. Kabla ujio wa kompyuta hizi, mahitaji kwa kweli yalikuwa ni magumu. Kompyuta moja, kwa sababu sisi ukizingatia hapa pia tuna mradi ambao umechaguliwa skuli 10 pilot za kujaza matokeo katika Info School. Kwa hivyo Info School tunatumia katika hizo kompyuta. Tunakuwa tunazungana sana katika kutaka kujaza hizo marks za wanafunzi, ili mradi mwalimu anaweza kabeba nyumbani kwenda kujaza. Lakini kwa sasa hivi zitatusaidia sana. Huko nyuma tulikuwa tunazo chache, Na watu wengi, lakini sasa hivi kupata zile tano zitatusaidia sana katika kujaza matokeo yetu pia kwa wakati na kuondosha msongamano wenye usiohitajika.
Kwa majina naitwa Arif Abdallah Ali, ni rais wa shule ya Mpendae Secondary School. Ni mwanafunzi wa kidato cha sita combination ya PCB, na nipo hapa kupresent ama kuwakilisha wanafunzi wenzangu kwa kile ambacho tumekiona siku ya leo ama tumepokea siku ya leo. Kiujumla, natoa shukrani za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutuhakikishia viongozi bora na wenye kutekeleza kwa vitendo na sio kwa maneno, kwani binafsi nilisikia siku moja tu hii kauli kwamba tutaletea ni kompyuta pamoja na printer, ila nilisema ni yale yale tu ya kisiasa, lakini nimeshuhudia na kuthibitisha kwamba ni kweli mara hii tuko na viongozi na ni viongozi watendaji, kwani taswira ya shule nzima ya Mpendae inaonyesha furaha na bashasha kwa hichi ambacho tumekipokea siku ya leo, na tunashukuru sana, kwani ni ujio adhimu kwetu sisi na tumeupokea, na tunashukuru zaidi kwa hichi ambacho tumefanyiwa, kwani tulikuwa na upungufu wa somo la ITC lile la masuala ya kompyuta, kwa sababu kompyuta zilikuwa chache, pia walimu nao walikuwa wanashindwa kiufupi kuziorganize hizo ambazo zipo kwa ajili ya wanafunzi wetu, kwani wanafunzi idadi yao ni kubwa. Sasa kupitia hizi ambazo zimekuja, tuna imani kwamba zitabusti na tutafikia sehemu, na kwa hakika tutaweza kufanikisha yale malengo yetu ambayo tunakusudia kwenda na kutengeneza nyoyo za wana Mpendae kuwa na furaha na imani na skuli yao.
Kwa majina naitwa Hadija Hele Fomar, ni mwanafunzi wa kidato cha sita kutoka Mpendae Secondary School na nipo katika combination ya PCB. Actually tumefurahi sana kwa kupokea kompyuta tano pamoja na printer moja, kwa sababu before tulikuwa tukisumbuka sana kutokana na uchache ama uhaba wa kompyuta, lakini kwa sababu sasa hivi tumeletewa, manake zimekuwa nyingi, zitatuwezesha sisi kutafuta kile ambacho tunakihitaji, hususan ukiangalia tunakaribia kufanya mtihani wetu wa form 6. Kwa hiyo tutazitumia kwa ajili ya kutafutia material kama hivyo, hata katika kupangilia matokeo yetu tunafanya mitihani ya skuli. Kwa hiyo kupitia kompyuta pamoja na hizo printer zilizokuja tutazitumia katika kuhakikisha tunapangilia matokeo yetu vizuri.
Mimi naitwa Manga Omar Dadi, au mjini hapa jina la kutembelea Manga Dadi ndio maarufu sana. Yaani huwezi kusema hilo wenye watu watatu kama hawanijui mimi nahama mjini hapa. Kwa kweli kwanza tumefurahi. Tumefurahi kiasi ya hata kushindwa kupata neno la kuonesha furaha yangu. La pili, sisi ni bodi na ndio madhumuni ya Wizara ya Elimu kuweka kamati ni kwamba ni bodi. Sisi tunatoa taratibu za kufuata kwa kumpa katibu wetu, maana katibu ni mwalimu mkuu. Yeye mwalimu mkuu ndo anafuatilia, sio kwa kompyuta tu, kwa mambo yote takriban ya skuli sisi ndio tunahakikisha kama yanakwenda vile inavyotakiwa kwenda. Bahati nzuri zaidi kwamba na sisi tulikuwa walimu, mimi nilikuwa mwalimu na mwenzangu Mwalimu Abdalla alikuwa mwalimu, kwa hivyo ni kamati ya walimu mfano wake. Yani kwa hivyo tunawasaidia na tunajua wanafanya nini.
Naitwa Naila Abdalla Hassan, ni katibu hamasa na chipukizi mkoa wa Mjini. Tupo hapa leo kumshindikiza Mheshimiwa mbunge wa vijana Tanzania ambaye anatokana na mkoa wetu huu wa Mjini Magharibi. Tumeona chama kwa jinsi gani kinaweza kuendeleza utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Sisi kama vijana na wajumbe wa kamati tekelezaji pia tunafurahia hii kuona vijana wabunge na wawakilishi wote ambao wanatokana na vijana kuendelea kutekeleza ilani zao za Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli limetufurahisha sana ili jambo, na tutaendelea kuwashauri katika vikao vyetu wazidi washuke chini kwenye, ukiacha skuli tu kuna na madrasa nyingine, waendelee kufanya huu utekelezaji wa ilani, kwani ni wajibu wao kufanya vitu hivi. Itoshe tu kusema nampongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa jambo hili amelifanya leo. Ni jambo zuri katika elimu, kasaidia sana.
Kwa jina naitwa Kamaria Suleiman Nassor, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wa Mjini. Lakini kama ambavyo ndugu mwandishi umeniuliza namna ya kuwasimamia viongozi wetu ambao tuliowachagua kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, ni kwamba hata sisi vijana kwenye jumuiya yetu tunao wabunge na wawakilishi.
Kama ambavyo leo kwenye skuli ya Mpendae tumekuja kukabidhi vifaa vya kompyuta kwa niaba ya mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia nafasi za vijana. Lakini kwa namna ambavyo tunawasimamia vizuri kwa mujibu wa kanuni, katiba yetu ya chama, miongozo ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaletwa kwa namna ambavyo wabunge wanatakiwa kuwajibikaje kwenye sehemu zao za kazi. Na ndio maana leo Mheshimiwa Amina Ali Mzee kaja kukabidhi kompyuta kwa wanafunzi, kwa sababu ni kiongozi kijana, mbunge kijana, anataka uwajibikaji wake, manake umelenga zaidi kwa vijana wenziwe. Kwa namna moja ama nyingine leo akasema basi ajawaone wanafunzi, na kama ambavyo tumekuja, hili halikuwa la mwanzo wala halitakuwa la mwisho, manake hii itakuwa ni muendelezo. Baada ya kusha kukabidhi vifaa vile, tulikwenda kujionea computer room, lakini kunatakiwa maeneo, kuna eneo tulirekebishe, na Mheshimiwa mbunge hapa hapa tulipokuwepo tumeshazungumza naye kama kamati ya utekelezaji ya mkoa UVCCM mjini, amesema kwenye eneo la madirisha lile atakwenda kulitengeneza vizuri, kwa sababu tumekuta pana mapungufu kwenye madirisha. Madirisha yao yaliyokuweko pale ni yale ya zamani, manake vile vyuma vya pembeni vinavyotumika kufungia vioo vimefanya rust, kwa hiyo vinakuwa havifungi. Na kama ambavyo tunajua kompyuta hazihitaji hizo habari. Kompyuta inahitaji sehemu iliyokuwa tulivu, manake tupate madirisha yale ya moja kwa moja ku slides ya vioo. Sasa Mheshimiwa mbunge tulivyokuwa tunatembelea naye alikuja akasema atakuja kuyaboresha na madirisha, lakini hata hivyo tukaona na kuna changamoto nyingine ya IC. Mheshimiwa mbunge na hilo pia amesema atalibeba, na hata pale ambapo mwalimu mkuu baada ya kutuletea bajeti ya wanafunzi watakaokuwa hapa form 6, basi Mheshimiwa mbunge kupitia kamati ya utekelezaji ya mkoa na usimamizi ambao tunatakiwa tuwasimamie, tutashirikiana naye pamoja ili tuje tuunge nguvu kwa ajili ya vijana wenzetu, wanafunzi wetu. Basi ile bajeti nayo tutaichangia kupitia kamati ya utekelezaji ya UVCCM mkoa mjini pamoja na Mheshimiwa mbunge.
Naitwa Kheri Salum. Kwa muda wote ambao tulikuwa hapa umeweza kumsikia mwenyekiti, mwalimu wa skuli hii pamoja na mbunge na watu mbalimbali ambao wamefika hapa ili kuweza kutoa vile vitu ambavyo vimetolewa kwa ajili ya kuhamasisha vijana kusoma kompyuta. Mimi naitwa Kheri Salum, utatupata kupitia YouTube channel pamoja na Facebook ya ZBC kwa muda wowote kwa taarifa yoyote ambayo itajiri hapa visiwani Zanzibar na nje ya Zanzibar, ikiwa Pemba, ikiwa Tanzania bara. Uwe nasi ili kuweza kulike na kushare katika YouTube channel ili kuweza kujua mengi yanayojiri.